Mheshimiwa Rais, naomba nitumie fursa hii kukushukuru kwa dhati kabisa kwa kukubali kuwa mgeni rasmi katika tukio hili la uzinduzi na uendeshaji na utoaji wa huduma za afya kwenye vituo vya kutolea huduma za afya 352 ambavyo vimejengwa na kukarabatiwa ili kutoa huduma za afya zilizo bora. Mheshimiwa Rais, kwa namna ya kipekee napenda kukushukuru na kukupongeza kwa dhati wewe binafsi kwa mapinduzi makubwa ambayo serikali yako ya awamu ya tano imeleta kwenye sekta ya afya. Tunakupongeza sana Mheshimiwa Rais. Kituo cha afya cha Madaba ni miongoni mwa vituo vya kutolea huduma za afya 352 vilivyokarabatiwa na kujengwa kupitia mpango wa maboresho ya afya msingi. Mheshimiwa Rais, kituo hiki kimegharimu jumla ya shilingi milioni 665, shilingi milioni 220 kwa ajili ya ununuzi wa vifaa na shilingi milioni 445 ndizo zilizotumika katika kugharamia ujenzi. Kati ya fedha za ujenzi, shilingi milioni 400 ni kutoka mfuko wa afya wa pamoja, shilingi milioni 7.2 ni nguvu za wananchi wa Madaba na shilingi milioni 38.3 ni kutoka makusanyo ya ndani ya halmashauri. Fedha hizo zimetumika kujenga majengo yafuatayo: jengo la wodi ya wazazi, maabara, jengo la upasuaji, nyumba ya mtumishi na chumba cha kuhifadhia maiti na kichomea taka. Mheshimiwa Rais, Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa kutambua maelekezo na azma ya serikali yako ya kubana matumizi ya fedha za umma katika kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo, baada ya kupokea maelekezo yako juu ya ujenzi na ukarabati wa vituo vya afya, Ofisi ya Rais TAMISEMI iliona njia iliyo sahihi ya kujenga na kukarabati vituo hivyo ni kwa kutumia utaratibu wa force account, baada ya wakandarasi hivyo kuokoa kiasi kingi cha fedha. Mheshimiwa Rais, Ofisi ya Rais TAMISEMI imeweka malengo ya kuboresha huduma zinazotolewa kwa ngazi ya msingi kwa kukarabati jumla ya vituo vya afya 535 nchini ifikapo mwaka 2020, ambapo hadi mpaka sasa hivi vituo 304 vimekamilika. Lengo ni kuhakikisha kuwa maboma 1885 yaliyojengwa kwa nguvu za wananchi yanakamilika. Vile vile tumeelekeza nguvu zetu kujenga zahanati, vituo vya afya na hospitali za halmashauri kwenye maeneo yenye uhitaji mkubwa kwa kuzingatia vigezo vya jiografia na wingi wa watu. Mheshimiwa Rais, napenda pia nimshukuru sana Mheshimiwa Ummy Ali Mwalimu, mbunge, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, kwa ushirikiano anaotupa Ofisi ya Rais TAMISEMI katika kufanikisha ujenzi, ukarabati wa vituo vya afya nchini kupitia miongozo na ushara na utaalamu unaotolewa.